Naitwa Jonifas Chaula, mimi ni mtendaji wa kata ya Kinyika. Wanufaika kwa maana kijiji cha Kinyika wako 111, lakini kijiji cha Nungu wako 38, jumla wako watu 149 ambao wananufaika na TASAF kwenye kata ya Kinyika. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Atilio Lindi Msigwa. Nashukuru sana mpango huu wa TASAF umetusaidia vizuri. Kuanzia huko nyuma tulikuwa na vyoo vya hovyo. Fedha hizi za TASAF zimetusaidia sana kuimarisha vyoo vyetu hapa. Upande wa mazao, hela za TASAF zimetusaidia sana kununulia mbolea na kuendeleza kilimo cha mahindi. Upande wa wanafunzi zimetusaidia vizuri sana, zinatusaidia tunalipa. Kwa hiyo matatizo tumepungukiwa. Watoto wetu wanaenda shule, kama hakuna chakula tunanunua chakula. Fedha hizi za TASAF zimetusaidia sana. Kwa upande wa serikali, huyu ndugu yetu Magufuli huyu, huu mradi uendelee.
Manuel Mkinda, natokea wilaya ya Makete, tarafa ya Matamba, kijiji cha Kinyika. Tumenufaika na TASAF hii tulivyopata huu mradi, tulivyopata hata kichache tulichokipata tumeweza kukifanyia kazi. Kwa mfano, kununua mifugo, kuku, nguruwe, tumeweza kufuga, na tulipofuga tumeweza kupata faida kwa ajili ya kusaidia kusomesha watoto, kutoa michango midogo midogo shuleni, nguo za shule na kwa ajili ya malazi. Kwa wanufaika wa TASAF mimi naona kwa hii pesa tunayoipata nilikuwa nawaomba kwamba wasiitumie vibaya kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya pombe, ila sasa wafanyie kazi ya maana. Kwa mfano, kununua mbolea wakaenda kuweka shambani kwenye mahindi, kupandia tu viazi, maana ukipata hata 50,000 unanunua mfuko mmoja wa mbolea, unaweza kupandia hata nusu eka, baadaye ukapata faida. Sisi kama wanawake, huu mradi umetusaidia kwa sababu tulikuwa tukipata hiyo hela tukawa tunanunua mfugo, tukifuga tunapata faida. Tukipata faida tunaanzisha biashara. Ukipata hata 100,000, 50,000 unaanzisha biashara, unaweza kununua nyanya ukaja ukauza sokoni ukapata faida na ikakusaidia na kutupa msaada kwa ajili ya kutunza hata wazee wetu, kuwapa hata hela ya chumvi, sabuni, ili wakaendelea kuishi vizuri.
Hao wote ambao hawana uniform hao mnaenda kununulia, kuna begi, kuna wengine sweta, kuna wengine suruali hizo, hata na watoto wa kike, pamoja na madaftari. Na kwa maana ya kwamba mnafanya hiyo kazi leo. Kwa hiyo wote ambao hawana uniform, kama huyu hapa, si unaona viatu hivi? Hiki kiatu huyu hapa hayupo, hakuna. Kwa hiyo watoto hawa wana fedha zao, kwa hiyo mnatakiwa mnawapa wakanunulie vitu pale.
TASAF iji jitupelile ingufu tubombele imbombo ihelisi, tulimila tugule imbolela jakuvyala indofani, pamonga pajumonga likapelile ibati, agulile libati.
Anasema anaishukuru sana serikali kutupa nguvu ya kuweza kupata kununua hata mbolea kwa ajili ya kupandia viazi au kununulia bati kwa ajili ya kujengea nyumba.
Isiku isi natujagile injala, maana tukali ninjala tukava vapweke, tukali vasina menda gakufwala. Tupongese iserikali vunu jitwagile.
Anaishukuru sana serikali, safari hawajaiona njaa wala kutokuwa na nguo, mavazi yani kuvaa,
Na kukwimbisya avana, avana vimbisye kusukulu kula vimbisye vunonu vafwasya amenda vunonu. Baho pala kulya kusyata amenda gakuvafwasya avana, lino salija avana vafwalile isweta filatu, baho pakwakusyata vila.
na kuwasomesha watoto, kuwavalisha watoto nguo vizuri, maana mara ya kwanza kipindi kile ilikuwa hakuna watoto kuvaa viatu, wakiwa wanaenda shuleni bila viatu wala nguo nzuri.
Anaweza kwenda shule na nguo zimechanika chanika, hana viatu, anaenda hivyo shuleni. Lakini saa hizi wamepata nguo nzuri, wanavaa vizuri, kwa wanapendeza, hawana shida.
Nambe tukuvahongesya, tuhongesye sana iserikali, tukumhongesya umuto ukupitia kuserikali jinu, tutie hongera sana, kutwaga ndavuli uswe, twevapina twaitukava vapina, hongera.
Wanaishukuru sana serikali na kumshukuru sana Mungu kupitia serikali hii kwa ajili ya hili jambo, kwa ajili ya kuwalea watoto yatima na kuwakumbuka.